واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tukiwa kwenye sehemu ya pili ya mazishi, tuliposema mazishi yalivyo ni hivi. Kwenye hii sehemu ya pili, kwanza nitaonyesha picha ya ibada, kisha wanavyuoni waheshimiwa walivyozungumza kuhusu al-ibadatu kwenye kaida ya kifikhi. Hii kaida maana yake ili itupeleke kwenye yale yaliyobakia katika masala yanayohusiana na mazishi yalivyo. Lakini baadhi ya vifungu, akipenda Mwenyezi Mungu akituamsha na afya, tutazihusisha kuzimaliza katika vilma vyetu vya fajri, akituisha Mwenyezi Mungu nasiha ikiwa sawa. Lakini leo kwenye sehemu ya pili nitaianza kwa neno la Al-Hasan al-Basri rahimahullah. Al-Hasan al-Basri rahimahullah sema, fasadul qulubi mutawalladun min sittati ashya, kuharibika kwa nyoyo, ufisadi wa nyoyo huzalika kwenye mambo sita. Awaluha, jambo la kwanza, maneno ya Al-Hasan al-Basri, yudhnibuna birajai taubati, watu hufanya madhambi kwa kutarajia toba. Moja, wayataallamuna alilma wala yaamaluna bihi, na hujifundisha elimu lakini wakawa hawalitumii. Mbili, wa idha amilu la yukhlisuna, na wakitenda basi hawafanyi ikhlas. Wayakuluna rizqa Allahi wala yashkuruna, na wanakula riziki za Mungu na hawashukuru. Wala yardhauna biqismati llahi, wala hawaridhiki kwa kigao cha Mungu. Wayadfinuna mautahum wala ya'tabirun, na wanawazika maiti zao na hawazingatii. Kwenye mambo sita hapa pahala pa kutokea ushuhuda, yote ni muhimu, lakini kwenye ushuhuda wa kikao tulicho nacho, wayadfinuna mautahum wala ya'tabirun, huzika maiti wao na hawazingatii. Haya nimeanza kwa mtu ajue ufisadi wa nyoyo kuzalika kwenye mambo sita. Moja. Kisha Al-Imamu Shatibi katika kitabu Al-I'tisam volume ya pili safa 152 asema, min alamati saadati ala al-abdi, miongoni mwa saada ya mja, raha ya mja katika maisha yake. Moja, taisiru taati alayhi, ni Mungu kumsahilishia utiifu kwake, ukawa Mungu amekufanyia usahali kwenye kumtii. Mbili, wa muwafaqatu sunnati fi af'alihi, kuwafiki sunna katika vitendo vyake, yani mtu katika matendo yake yote yawe yanaafiki sunna ya Mtume. Tatu, wa suhbatuhu li ahli salahi, kurafikana na watu wa kuchengeza, wale watu ambao ni ahlu salah, wao wataka kuchengeza tu, hawataki kuvunda. Nne, Wa husnu akhlaqihi ma'a ikhwanihi, na uzuri wa tabia zake pamoja na ndugu zake. Tano, wa badhlu ma'rufihi lilkhalqi, kutoa wema wake kwa viumbe. Sita, wahtimamuhu lilmuslimin, kuwa na bidii kwake kwa Waislamu, kuwa na hamu na Waislamu. Saba, wa muraatuhu liawqatihi, na kuchunga kwake nyakati zake. I'tisam, al-I'tisam volume ya pili safha 152. Sasa sikiliza neno la al-Imamu al-Baghawi. Al-Imamu al-Baghawi asema waqad akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hakika ameeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametoa habari an iftiraqi al-ummati, kwa kufarikana umma. Mtume ametoa habari kuhusu kufarikana umma. Wa dhuhuri al-ahwai, na kudhihiri hawa za nafsi, yani mtu atangulize hawa zake za nafsi zaidi kuliko kuitanguliza dini. Walbidai, na kudhihiri kwa bid'a fihim, kwa watu. Sikia maneno ya Imam al-Baghawi. Wa hakama bin najati liman ittaba'a sunna, akahukumu kwa kuokoka mwenye kuifuata sunna. Mwenye kuifuata sunna siku zote ndiye mwenye kuokoka. Wattabaa sunnata ashabihi radiyallahu anhum, na akafuata sunna maswahaba zake, radhi za Mwenyezi Mungu ziwashuke wao. Kikao cha nyuma tulisema kuna kauli inayosema as-sunnatu safinatu Nuhin, sunna ni jahazi la Nuhu, mwenye kulipanda ataokoka, mwenye kukataa kulipanda ataangamia. Na hapa amehukumiwa uokofu mwenye kuifuata sunna na kufuata mienendo ya maswahaba wake ridwanullahi ta'ala alayhim. Tayib, hili ni neno la al-Imam al-Baghawi. Hebu tumsikilize Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asemaje? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema waman tadabbara ahwal al-alami, yoyote mwenye kuzingatia hali ya ulimwengu, mwenye kuzingatia hali ya ulimwengu, wajada kulla salahin fil ardhi, atapata kila ufanifu, kila kutengea katika ardhi. Fasababuhu tauhidullahi wa ibadatuhu, sababu ya kutengea ardhi ni tauhidullah, kumpwekesha Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye, hali ya dunia mzima. Tayib, wa ta'atu rasulihi, na kumtii mtume wake. Wa kullu sharrin, wa kulla sharrin fil alami, na kila shari duniani. Wa fitnatin, na kila fitina katika dunia. Wa bala'in, na kila balaa duniani. Wa kahtin, na kila ukame duniani. Wa tasliti aduwin, na adui, kusalitiwa adui, na adui amsaliti Muislamu. Wa ghairi dhalika, na mengineyo yasiyokuwa haya. Fasababuhu, sababu yake, sikia vizuri, sababu yake mukhalafatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ni kumkhalifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wad'awatu ila ghairi llahi wa rasulihi, na kulingania kwa asiyekuwa Mungu na mtume wake. Haya taka mazingatio yangu na yako, kila Muislamu azingatie kwamba balaa zote duniani, fitna zote duniani, ukame wote duniani, adui kutusaliti, yote sababu yake ni uhalifu wa kukhalifiwa mtume sallallahu alaihi wasallam na kulinganiwa asiyekuwa Mungu na mtume wake. Waman tadabbara hadha haqqa tadabburi, sikia maneno ya wanavyoni ya kina, na mwenye kuzingatia haya kuzingatia kwa haki. Unajua unaweza kuzingatia, lakini kuzingatia kwako kukawa hakuna ukweli.
Lakini hapa nasema mwenye kuzingatia kwa ukweli, wataamala ahwala alalami, na akazingatia hali ya ulimwengu ilivyo, mundhu qama ila alan, toka ulimwengu usimame mpaka leo, wa ila an yaritha Allahu al-ardha man alaiha, na mpaka Mungu airithi ardhi na vilivyomo juu ya ardhi, wa huwa khairul warithin, na yeye ni mbora wa wenye kurithi. Wajada hadha al-amra kadhalika, atalipata jambo hili vile vile, fi khassati nafsihi, kwenye nafsi yake haswa, wa fi haqi ghairihi, na haki ya mwingine, umuman wa khususan, kwa kuenea na kwa kuhusika. Wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, maneno mazito haya ameyasema katika Badai'ul Fawaidi, juzu ya 3 safha 525. Kwa hivyo kuokoka kwa dunia na utulivu wa dunia na raha ya walimwengu iko kwenye kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na balaa za dunia na udhia, ukame, kahati, majanga, maradhi, vifo, tafashan, farakano, zote ni kwa sababu ya kukhalifi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iqra qawla Allah ta'ala, falyahdhari alladhina yuhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wawe na tahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakafikiwa na fitna ama adhabu kali sana. Tumeepukana na fitna sisi leo, fitna kila pahala. Kiufupi, fitna mpaka katika Alkaaba pale watu wakifanya tawafu, fitna pale ziko. Wala usishtuke ukiambiwa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu la Mtume halianguki. Kuhalifiwa kwa Mtume sababu za fitna nyingi sana. Tayib. Sasa tunaingia niwaonyeshe picha ya ibada. Sikia vizuri, picha ya ibada wanavyoni wanavyozungumza, hususan wanavyoni wa sharia al-usuliyun, na wale ambao wamebobea katika sharia kwenye kuleta maistinbat kupitia katika nusus, kuzitoa katika al-hukmu al-kulli kulileta katika hukmun juz'i. Sikia wanavyosema. Kwanza nitaanza na ulama lajna daima lilifta. Hii ni mijanazuoni ya kuleta fatwa tu kubalika katika ulimwengu. Wasemaje? Al-ibadatu ibada mabniyatun ala tawqifi, ibada zote zimejengewa kwa at-tawfiqi. Tayib, ma maana at-tawfiqi au ma maana al-ibadatu tawqifiyya? Ukisema hivi kwa upande wa usulul fiqh, ukisema al-ibadatu tawqifiyan, maana yake ni nini? Maana yake annaha la tathbutu illa bishar'i la biara'i nasi. Ukisema al-ibadatu tawqifia ni kwa kuwa maana yake ibada zote hazithubutu isipokuwa kwa sharia, sio kuthubutu ibada kwa fikra za watu. Hizi ibada hazithubutu kwa fikra za watu. Wewe angalia ibada zilizoshirikishwa fikra za watu, sio tauqifi kwa kuthubutu kwa sharia, ibada hizo huwa zimeharibika, ni uharibifu. Na mwenye kufanya ibada hivyo hufanya kiwazimu wazimu, sio kufanya kiutulivu tulivu. Sikilizeni vizuri sana.
Si maneno ya kampeni ya kuvuta kwenye huku, ni maneno ielewe sharia yako kwenye ibada zote. Sasa ukisikia al-ibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifia, maanaha annaha la tathbutu illa bishar'i la biara'i nnas. Ibada hazithubutu isipokuwa kwa sharia, sio kuthubutu ibada kwa fikra za watu. Ibada hazifuati kwa fikra. Kwa hivyo sikiliza maneno ya ulama lajnati daima, fala yajuzu, haifai, sikiliza, an yataabada bishaiin, mtu kuabudu kwa chochote, kufanya ibada kwa chochote, lam yashra'ahu Allah, ambao Mwenyezi Mungu hakuwekea sharia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ukisoma Qur'ani, ambao ndicho kitabu chetu cha sharia, kinakwambia sharaa lakum minad-dini, Mwenyezi Mungu amewawekea nyinyi sharia katika dini, ma wasa bihi, alaysa kadhalik? Sasa pahala pa kutoa ushuhuda ni sharaa lakum, amewawekea nyinyi sharia. Kwa hivyo dini si fikra ya mtu, dini ni sharia ya Ilahi, ni sharia ya Mungu. Hebu yapate sana maneno ya vyuoni. Sikia kisha semaje? Imma fi kitabihi, ima sharia hiyo iweko kwenye kitabu cha Mungu, au fi sunnati rasulihi, ama iweko katika sunna ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa mata shakka al-insanu fi shay'in min al-a'mal, popote atakapokuwa na shaka mwanadamu kwa chochote katika amali anayoitenda, hal huwa ibadatun au la, kukangia shaka hivi ninavyotenda ni ibada ama si ibada. Turudi kwenye asili. Fal aslu annahu laysa biibadatin, msingi ni kuwa si ibada maadamu amejenga shaka. Hatta yaquma ad-dalilu ala annahu ibada, mpaka isimame dalili ya kuwa anavyofanya ni ibada. Umesikia maneno ya sharia yanayotoka katika mijana vioni waelewa wa sharia wenye usuli wa kihakika. Na haya ni makala ya ulama lajnati daima lilifta. Na mambo ya mafatwa si mambo ya machezo, ni mambo ya upekuzi wa kikweli kweli, wanasema hivyo. Tayib, msikilize Al-Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah. Sheikh Fauzan ni katika udhu kibari ulama, ni katika kiungo kikubwa cha kibarul ulama fi mamlakati al-Arabia Saudia, na ni mmoja katika lajna daima lilifta, watu wa kuleta mafatwa. Sikilize maneno yake. Al-ibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifia, ibada mpaka lithubutu kwa sharia inaotoka kwa aloweka sharia. Ibada hukumu ikija ya sharia mpaka itoke kwa hakimu aliyoweka sharia, na hakimu aliyoweka sharia ni Allah tabaraka wa taala. Fi haqqi qawli llahi taala inil hukmu illa, haikuwa hukumu isipokuwa ni nani? Yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin, anaisimulia ya haki na yeye ni mbora wa wenye kufafanua haki. Kwa hivyo alhakimu huwa Allah. Kwa hivyo Fauzan asema la yajuzu aliqdamu ala shay'in minha, haifai mtu kuchangulia kwa chochote katika ibada, haifai mtu kuchangulia kwa chochote katika ibada, fi zamanin, katika zama wakati, au makanin, ama pahala, au nauiyati ibada, ama sampuli ya ibada. Usifanye ibada ima ikiwa kwa wakati, ama ikiwa kwa pahala, naam, ama ikiwa sampuli ya ibada, illa bitawqifin, illa bishar'i. Mafhum?
Waweza kwenda hija mfungo sita? Nataka tuelewane hapo kimifano. Waweza kwenda hija mfungo sita? Huwezi kwenda hija. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni ibada ambayo ya wakati, ni ibada ambayo ya pahala. Waweza ukainukia tu hapa, sina pesa za kwenda hija, na msikiti wa Bakarani kuna pila mbili, pila moja taifanya ni Alkaaba, ufanye tawafu hapo, si pahala pake, au vipi? Si pahala pake. Wala huwezi kwenda hija kwenye alhaju ashhurun maalumat, hija ni miezi maalumu, Dhulqaada na Shawwal, Dhulhijja. Tena katika Dhulhijja siku 10 tu, huku ngawa kuna miezi. Kwa hivyo alhaju ashhurun maalumat, huwezi kwenda hija kwenye miezi yoyote itakao. Kwa nini? Kwa sababu hizi ni ibada, wal ibadatu tawqifiyan, lazima ithubutu kwa sharia, la bi ara'i nnas. Tayyib. Kisha Bwana Fauzan asema amma man ahdatha shay'an, ama yoyote mwenye kuzusha kitu, lam ya'mur bihi shari'u, kitu ambacho hakukiamrisha aliyeweka sharia, minal ibadati, katika ibada, au makaniha, ama pahala pake, ukaenda ukafanya ibada sipo pahala pake, au zamaniha, ama zama zake, si wakati wake, au sifatiha, ama sifa zake, ukazifanya ibada sio sifa. Mwenyezi Mungu husema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, na akasema qul ud'u Allaha aw ud'u arrahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sasa Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume qul ud'u Allaha, sema kuambia muombeni Allah. Naomba munifahamu vizuri, muombeni Allah. Lau taambiwa Mwenyezi Mungu amemwambia Mtume muombeni Allah, hebu mmoja anipe mfano tu wa kusawazisha na hii amri. Lau utaambiwa muombe Allah ukitokewa na matatizo, utaomba kivipi ili njue kwamba uko umemwomba Allah? Ya Allah, au sivyo? Utasema ya Allah farij hammi, ya Allah ishfini washfi mardha almuslimin. Angalia, qul ud'u Allah, sema Muhammad, waambie muombeni Allah. Sisi tunasema ya Allah, na katika kumuomba temko hili zito litatoka kwa ufasaha kwenye mdomo wa mnyenyekevu wa kumwomba Allah. Ukisema sasa siasa za kiwahabi hizi ama ni uwazi wa Qur'an? Kwa sababu Qur'ani inasema qul ud'u Allah, hakukwambia sema ni nani? Salala. Qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Limadha tuharrifuna al-kalima an mawadhihi, kwa nini mwageuza vilma kuvitoa kwenye pahala pake? Masala si ya uwahabi, masala ni ya ufafanuzi wa Qur'ani. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Mungu waja wa Mwenyezi Mungu. Al-ibadatu tawqifiyya, ibada ni tawqifiyan. Al-ibadat la budda an tathbuta bishar'i la bi ara'i nasi. Twende Bwana Fauzan kisha akasema amma man ahdatha shay'an, Ama mwenye kuzusha jambo kitu, lam ya'mur bihi shari'u, ambacho hakukiamrisha aliyoweka sharia, minal ibadati, katika ibada zote, au makaniha, ama pahala paka, kenda kafanya pahala alaysa kadhalik, au zamaniha, au zama zake. Twajua sisi Arafa hufungwa lini, mahujaji wakiweko wapi, na nyinyi hufunga lini, mahujaji wameondoka wapi, wamefika wapi. Fafanua. Au sifatiha, ama sifa zake. Allah sema fahiya bid'atun, hizi ni nini? Bid'a. Haya ni maneno Al-Fauzan. Na kupa picha ibada kisha twende. Sheikh Muhammad ibn Ibrahim rahimahullah, msikize naye katika wanavyoni wakubwa, al-ibadatu tawqifiyya. Wote wakasimama simamo huu, ibada ni tawqifiyya, lazim ithubutu kisheria. Fama shara'ahu Allahu muaqqata, alichokiwekea sharia Mwenyezi Mungu kwa wakati maalumu, fi zamani, katika wakati, au makani, ama pahala, tawaqata wataqayyada bidhalika almakani wazaman. Ikiwa Mungu ameweka ibada kwa wakati fulani na pahali fulani, lazima ibada ile iafiki wakati, iafiki pahala. Waweza kusimama Arafa Mwakirunge? Si pahala pake, kwa sababu Arafa ni wapi? Mumeelewa vizuri? Tayib. Wama shara'ahu Allahu wa rasuluhu, na aliloliwekea sharia Mwenyezi Mungu na mtume wake, mutlaqan, ikawa mutlaq, waweza kufanya tu, kana mashru'an kadhalika, huwa limewekewa sharia hivyo hivyo. Tayib. Walihadha, kwa sababu hii tu, kana Ahmad wa ghayruhu min fuqaha alhadith yaqulun, al-Imamu Ahmad na wengineo katika mafakihi wa hadithi venye ufahamu wa kufahamu hadithi walikuwa wakisema hivi. Sikiliza maneno makali tamu mazito ya dini ya sharia kutoka kwa wanavyoni ambao tunaweza kuita arabbaniyuna, vacha Mungu wenye kulitumikia gurudumu la Mungu kwa misingi inaomridhi Mungu na mtume wake. Wanasema hivi, yaquluna anna al-asla fil ibadati at-tawqif, asili katika ibada ni tawqif, ni at-tawqif, ni ibada kuafiki sheria. Fala yushra'u minha, halikuwekewa sharia katika ibada, illa ma shar'ahu Allah, isipokuwa aliloliwekea sharia Mwenyezi Mungu. Wa illa, kama si hivyo, sikia maneno, dakhala fi maana qawlihi ta'ala, ikiwa utafanya jambo si bila ya sharia aliyoiweka Mungu, ataingia katika maana ya neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, amlahum shurakau, ama hawa watu wanawashirika, shara'u lahum min ad-dini, walowawekea wao sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambalo Mungu hakuliidhinisha. Hawa wana wengine wanaowawekea sharia asiyekuwa Mungu. Sasa ukifanya jambo kwa rai yako ama kuwekewa jambo hilo misingi ya fikra za watu, basi utaingia kwenye neno hili. Ama wanawashirika walowawekea wao sharia katika dini ambalo hakuliadhinisha Mungu. 21 Suratu Shura. Tukisema tuko pamoja jamani, tukisema kuna al-ibadatu, kinyume chake kutaweko nini? Kwa waliosoma usulul fiqh, tukisema kuna al-ibadatu, kinyume chake kuna al-adatu, au sivyo?
Al-ibadat, al-adat. Al-ibadatu ni tawqifiyan la tathbutu illa bishari. Je, al-adatu? Tayib, al-adatu al-aslu fiha al-afu. Hizi adat, ada za watu hizi na mila za watu, na kila kabila lina ada zake, asli ni usamehevu, kusamehewa, kufaa mtu kuwa na ada zake. Sikiliza lakini, fala yuhdharu minha, haliharamishwi katika mambo ya ada, illa ma haramahu Allahu, isipokuwa kile alichokiharamisha Mwenyezi Mungu. Sasa kabila likiwa na mambo yake na ada zake, litabaki kwenye usamehevu wa kukubalika ada yake, isipokuwa lililoharamishwa na Mwenyezi Mungu. Alichokiharamisha Mwenyezi Mungu kwenye ada yako, ada ya watu wako, ni haramu, huna kufanya. Ambacho hakukiharamisha Mwenyezi Mungu, al-aslu fil adati al-afu au al-ibaha. Tayyib. Wa illa, na kama si hivyo, dakhalna fi maana qawlihi, tutaingia katika maana ya neno lake. Mfano, tuko kwenye ada zetu, hakuna nasi iliyokuja kuharamisha ile ada yetu, mara sisi tukaharamisha tu kinyume na alivyoharamisha Mwenyezi Mungu. Sikiliza Mwenyezi Mungu katika kitabu chake cha sharia anasemaje? Asemaje? Qul, sema Muhammad, araaitum ma anzala Allahu lakum min rizqin. Araaitum, mwaonaje nyinyi, ma anzala Allahu lakum min rizqin, alichowateremshia nyinyi Mwenyezi Mungu kutokamana na riziki. Mwaonaje riziki aliyowateremshia Mungu? Mungu ndiye aliyowateremshia riziki. Faja'altum minhu haraman wa halala, nyinyi sasa mukafanya katika hiyo riziki aliyowateremshia Mwenyezi Mungu, mukafanya vingine ni halali, vingine ni haramu. Nyinyi na aloteremsha nani? Tayib, sual. Qul, Muhammad sema kuambia, kwa sababu yeye ndiye muballighu hukmillah. Mtume Muhammad ndiye mwenye kufikisha hukumu za Mungu. Sasa angalia hapa amrishwa, qul, sema kuambia, Allahu adhina lakum, je, Mwenyezi Mungu ndiye aliyowaruhusu katika riziki alizowateremshia, nyingine mukazifanya halali na nyingine mukazifanya haramu. Mungu kawaidhinisha nyinyi, ama ala Allahi taftarun, ama mwamzulia Mungu. Kwa hivyo haki ya kuhalalisha na haki ya kuharamisha ni ya nani? Allah tabaraka wa taala. Hii ni 59 suratu Yunus. Sasa kwa sababu hiyo huwezi kuhalalisha ambacho hakikuhalalishwa na Mungu. Huwezi kuharamisha ambacho hakikuharamishwa na Mungu. Kilichohalalishwa na Mungu hakiwi haramu kwa kukiharamisha wewe. Mafahamu? Na kilichoharamishwa na Mungu hakiwi halali kwa kuhalalishwa na wewe. Huwezi kuhalalisha bangi wala huwezi kuhalalisha nazi, japokuwa changazo lilitoka nazi ni halali, umehalalishwa. Wewe ndio uliohalalisha. Allahu adhina lakum ama ala Allahi taftarun, Mungu ndio aliowaruhusu. Wala huwezi kuhalalisha mungoka, wala huwezi kuhalalisha fegi, wala huwezi kuhalalisha vyote hivi. Kwa nini? Kwa sababu vyote hivi ameviharamisha ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala huwezi kuweka chochote katika dini kinamna, kisampuli, kiwakati, kipahala Kinyume na mpango maridadi wa ibada aloweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala huwezi kuwa na pambo, si kwenye swala, si kwenye zaka, si kwenye hija, si kwenye kuzika, si kwenye kuosha, si kwenye kuvisha sanda, si kwenye yote yanayomuhusu Mwenyezi Mungu, yanayomuhusu maiti. Huwezi kufanya pambo likafana likawa zuri kuliko pambo aliloliweka Mwenyezi Mungu kumpamba mtukufu wa kushinda vingi duniani mwanadamu alomuumba yeye. Na amekuwa mtukufu mwanadamu kwa mujibu wa maneno ya wanavyoni, kwa kule kuwa Mungu kamuumba kwa mikono yake. Sasa huwezi kufanisha zaidi kilichofanishwa na Mwenyezi Mungu kwa mpaka ujuao yeye, abadan. Fantabihu, hili lizingatieni na muate kitu kinachoitwa uwahabi. Hapana. Masala ni masala yanayofungamana na ufafanuzi na uwazi wa Qur'ani tukufu. Tayib. Haya, walihadha, kwa sababu hii tu, sikia, dhamma Allahu almushrikin, Mwenyezi Mungu kawakejeli washirikina. Kawakejeli kivipi? Alladhina shara'u min ad-din, ambao waliweka sharia katika dini, ma lam ya'dhan bihi Allah, ambao Mwenyezi Mungu hakuweka ruhusa. Wa haramu ma lam yuharrimhu, wakaharamisha ambacho Mungu hakukiharamisha. Na hapa Uislamu shati tuwe makini sana katika kuweka mambo katika dini na mambo yamekamilika. Kutaka kupamba katika dini na dini imepambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Takupa mfano jadalan, na hatujaenda, lakini tumeisoma pepo kupitia kwa kitabu kitukufu kilichozungumza kuhusu pepo, au sivyo? Waweza kujasiri kusema ukipewa flat yako peponi kwenye bustani alilolipamba Mungu, utainuka usubuhi ya kiakhera, sio usubuhi ya kikwetu, usubuhi ya kiakhera jua Mungu. Utainuka na kikoi chako, lakini cha kiakhera kama utapacha, basi usimame kwenye korido yako pale, sema ha maua ya upande huu wacha, kisha kupiga kikombe cha chai cha peponi cha kiakhera, tashuka nataka kuwageuza niatoe hivi yalivyo, niapeleke vile nitakavyo. Waweza? Pepo alioipamba nani? Wewe ukishuka ukisema nitaka kulitoa ua hili la huku la peponi nilipeleke huku, kwa kuwa Mungu hakujua kuipanga pepo. Shati uwe makini katika hii dini, la si hivyo utakuwa wamngilia Allah jalla jalalu katika mipango yake. Huwezi, utaata vile vile, kwa sababu ye mwenyewe baada ya mwenyewe kukubali ye mwenyewe kwamba sasa ni hivi nilivyoipamba na imepambika. Haya pepo, takallami biidhni, hebu zungumza kwa idhini yangu, tayari kila kitu pahala pake. Pepo iseme qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Takwenda wewe toke alfajiri ya akhera, ushishie jembe, upanda maua yako ya hii vipi jamani? Hii ni dini jamani, au sivyo bwana? Sasa ikiwa ni dini lazima tuiate vile vile, sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha, pambo la Mungu, nani nzuri wa kupamba kuliko Mungu? Tayeb. Sasa basi, sikia maneno mazito sana ya wanavyoni. Ibn Taymiyyah hapa atutajia tamko hili nimeliona mimi kwenye usulul fiqh na kwenye kusomesha usulul fiqh, na nitawatafsiria maana yake. Sikiza Ibn Taymiyyah asema, fabistiqra'i usuli sharia, fabistiqra'i usuli sharia. Hapa hiki ni kitu kinachoitwa al-istiqra'u katika usulul fiqh. Ma maana al-istiqra? Al-istiqra'u maana yake ni nini? Wanavyoni wetu wasema al-istiqra'u maanahu at-tatabbu'u au at-tafahhusu. At-tatabbu'u Au tafahusu wa huwa naw'un min al-istidlal fi al-ahkami wa dhabituhu huwa alhusulu ala hukmin kulliin min tatabbu'i juz'iyatihi. Hao ni makala yake ya usul fiqh. Asema al-istiqra'u ni at-tatabbu'u, ni kufuatilia sana masala, au tafahusu, ama kuchunguza sana maswala, kwa sababu ataka hukumu ya kisawa lazima uisumbue kwenye kuchunguza, sio ukapiga tu mtandao pa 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 pa, yani hii twende ukalirusha kwa watu. Hey. Hey. At-tatabbu au at-tafahusu, na ni sampuli katika sampuli za kutolea dalili. Dhabiti yake ni alhusulu ala hukmin kulli, ni kwenda kufikia hukumu ile ambayo ni kulli min juz'iyatihi. Si mumesoma vijana nyinyi ya kwamba kuna kulliyatun wa juz'iyat. Kulliyatun wa juz'iyat ni kama vitu vyote kulliyat. Wanasema al-aslu fil ashyai al-ibaha, asili katika vitu vyote ni ruhusa, kila kitu umeruhusiwa. Lakini angalia, Uislamu umekuja faharrama al-juz'iyya. Sasa juz'ia ni mafungu yaloharamishwa yalotolewa katika hii kulia. Sasa at-tatabbu watafahusu ndio babul istiqra. Mtu afuatilie masala, afuatilie masala, atukue dalili, atukue nini, atukue makala ya wanavyoni tofauti tofauti, madhahibu tofauti tofauti, nakala tofauti tofauti, namna walivyostadili. Mara hapo kupitia kwa nususi za kisheria hawa wenye atatabu wa tafahusu wastambit hukumu ya kisheria kutoka kwenye kulli min hukmin kulli min juz'iyatihi. Ni usumbufu, si usumbufu? Kwa hivyo mpaka ulete hukumu yataka at-tatabbu wat-tafahus wal-istiqra. Si masala mtu pap aseme jambo, afanye jambo, aamrishe watu waseme, aamrishe watu wachende, sivyo? Kwa sababu hii ni dini, na ni dini ya nani? Ni dini ya Mungu, sio? Na yeye ndiye aloichagua hii dini kuiita al-Islam, akawachagua wanadamu akawaicha nani? Waislamu. Kisha akasema kwa taukidi, inna dina inda Allahi al-Islam. Ukifanya dini ambao sio ya Uislamu atakavyo Mungu wa Waislamu na Uislamu wenyewe, huwezi kukubaliwa kesho siku ya malipo, kwa mujibu wa hili neno lake, inna dina inda Allahi al-Islam. Waqra qawla Allahi ta'ala, wa man yabtaghi ghayra al-islami dinaha falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa hivyo mambo ya dini lazima kupatikane haya. Sasa Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a, sikia wa tafsiri maneno yasema, fabistiqra'i usuli sharia, kwa kufuatilia na kwa kuchunguza sana misingi ya sharia, tu'lamu, kwajulikana, anna al-ibadati allati, kwamba ibada ambazo aujabaha Allahu, Mwenyezi Mungu ameziwajibisha, au ahabbaha, ama amezipenda, la yathbutu al-amru biha illa bishar'i, halithubutu jambo ya ibada hizo isipokuwa kwa sharia. Sharia lazima itoe amri ya ibada hizo. Ndipo kwa sharia tukaambiwa, Mungu atupe taufiki jamani, haki ya Mungu tena. Ndipo kwa sharia tukaambiwa swali hivi, ama uswali utakavyo. Umeswali imamu ameelekea kibula, wewe umeelekea shanga. Huwa akisema Allahu Akbar, nawe humwambia Allahu Akbar. Imamu amekupa mgongo na wewe umempa mgongo, mwataka kuteza bampingi.
Kuswali utakavyo, wafunga utakavyo, funga utakavyo, wahiji utakavyo, uhiji utakavyo. Jamani, sasa ndio dini. Dini ni kufanya alivyowajibisha Mungu na alivyopenda Mungu. Haithubutu la dini isipokuwa kwa sharia kutoka kwa ashari. Haisikilizi Ibn Taymiyyah kisha semaje? Wa amma al-adatu, amada hizi ada nyingi, dasturi nyingi za watu, fahiya ma'tadaha an-nasu, ada ni zile walizozizoea watu, fi duniyahum, katika dunia zao. Sisi mabajuni tuna ada zetu, Wasomale wana ada zao, Wadigo wana ada zao, Wagiriama wana ada zao. Kila kabila liloliumba Mungu katika dunia lina ada zao. Sasa amma al-adatu ni zile walizozizoea watu katika dunia zao, mimma yahtajuna ilayhi, katika mambo ambao wanayahitajia. Wal aslu fihi, na asli katika hilo, adamul hadhari ni kutokuwa haramu. Fala yuhdharu minhu, haliharamishwi katika ada walizozoea watu, illa ma hadharahu Allahu wa rasuluhu, isipokuwa alichokiharamisha Mungu na mtume wake. Sasa sisi katika ada zetu, ikija ada hii imeharamishwa na Mungu na mtume wake, takwapa mfano. Mfano kule kwetu kila mwaka kulikuwa na ada huzungushwa ng'ombe wa mwaka, sisi tukimicha ng'ombe wa sorio, ikawa ni ada kwao, lakini ikawa hii si sharia. Kisha wakatafuta na aya katika Qur'ani tukufu kulithibitisha hili la macheso la kumtesa ng'ombe, kumzungusha. Na wafaa ukitaka untinde tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huandika ihsani kwa kila kitu. Ukimua mtu muue kwa uzuri, hata ukintinda nyama ntinde kwa uzuri. Waungwana wakaja wakaiweka sharia ndini, na ni mila tena, hata si mila ile ambayo haiyambo, mila feki kabisa. Wakaja wakasema kuna ubaya gani? Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa yakhluqu ma la ta'lamun. Aina wajhu dilala? Wakasema ikiwa hii sema wanyama Mungu kawaombia nyinyi, miongoni mwao muna ukula, na miongoni mwao muna ambao wanawabebea mizigo. Huona raha mkichukua wanyama mkiwapeleka kwenye malisho, ile wanyama wakiimba kama ng'ombe kama mbuzi, na wewe ukawa una mbinja yako. Na sikwambii mbinja ya dini, hakuna dini mbinja. Mbinja ni ibada za watu makanisani, lakini mtunga mwenyewe kuona raha yake mpaka huimba nyimbo kwa mbinja, basi kipokeo huwa cha ng'ombe. Oh, na hiyo sasa huwa mkiona raha, kisha mkaja mkasema watahmilu athqalakum, huwabebeana mizigo yenu, ila baladin, wakawafikishia kwenye miji, lam takunu balighi, nyinyi hamwezi kufika miji hiyo ikiwa mmebeba hiyo mizigo, illa bishikil anfus, isipokuwa kwa dhiki, kwa usumbufu wa nafsi. Mola wenu ni mpole, ni rahim. Wal khaila, na farasi na mbagaa na punda, ili mupate kuwapanda, na ameumba musizozijua. Sasa ikiwa sisi ng'ombe hutubebea nzigo na ngamia pengine hapa mpaka Malindi, usumbufu wake na kunzungusha kwenye kijiji tu, usumbufu mkubwa, sikumbebesha mizigo kwenda huko. Kwa hivyo hii itakuwa sisahali. Ukachukua kiasi kinachojulikana kwenye usul al-fiqh, qiyasun fasidul i'tibar, kiasi cha uharibifu wa mazingatio, alqiyasu alladhi yusadimu an-nassa, kiasi ambacho kinagonga nasi ya sharia. Nasi ya sharia inasema hata mnyama ukinchinja usinsumbue, wewe wanzungusha, kisha ukasema kunzungusha hakuyambo kuliko kubeba mizigo. Lakini aliosema mbebeshe mizigo Mungu, alokuambia nzungushe nani?
haithu waqafa alqaum, simameni pale waliposimama watukufu. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, masahaba walikuwa katika elimu kwa pale waliposimama. Wewe hutuambia ni usumbufu kumbebesha ng'ombe mkokoteni na magunia ya sukari. Mungu alichoambia mbebesheni, walokuambia nzungusheni nani? Hujjatukum dahidha, hoja zenu ni mbovu. Mafhumu? Tayeb. Sasa hapa sema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, hakiharamishwi katika ada isipokuwa alichokiharamisha Mwenyezi Mungu na Mtume. Wadhalika hilo lianna al-amra wan-nahya, ni kwa kuwa amri na nahi, maamrisho na makatazo, huma jamani, al-amru wan-nahyu huma, amri na katazo, mawili hayo yapi? Mawili hayo yapi? Amri na katazo. Shar'ullahi ta'ala ni nini? Ni sharia ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wal ibadatu, na ibada, la budda an takuna ma'muran biha, hapana budi ibada iwe imeamrishwa. Fama lam yathbut annahu ma'murun, ambao katika ibada haikuthubutu kuwa imeamrishwa, kaifa yuhkamu alayhi bi annahu ibada, vipi huhukumiwa ni ibada? Wama lam yathbut min al'adati annahu manhiyun anhu, na ambacho hakikuthubutu katika ada na desturi kwamba kimekatazwa, kaifa yuhkamu alayhi annahu mahdhurun, vipi huhukumiwa kuwa ni haramu? Muatieni Mungu jukumu lake la kuhalalisha na kuharamisha jamaa. Tayeb. Sasa basi sikiza ufafanuzi wa wanazuoni sasa wanatupeleka kwenye ncha ya tano ya mazishi. Asemaje? Fama lam yubayyinhu lana rasulu sallallahu alayhi wasallam, kile ambacho hakutubainishia sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi falaysa min ad-dini, si katika nini? Si katika dini. Wala mimma yuqarribu ila aljanna, wala si katika venye kutukurubisha sisi peponi. Wayubaidu minan nar, na kutuweka mbali na moto. Abi Dharr radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, sikilizeni hadithi, ma baqiya shay'un, hakukubaki chochote. Tena hata hakusema ma baqiya shay'u, amesema ma baqiya shay'un, chochote, yuqarribu min aljanna, ambao humkurubisha mtu peponi, wayubaidu minan nar, na kumwepusha mtu na moto, illa waqad bayyana lakum, isipokuwa Mtume amewabainishia sallallahu alayhi wasallam. At-Tabrani kapokea katika Al-Kabir hadithi namba 1646, wa sahahahu al-Albani, al-Imam al-Albani rahimahullah kaisahihisha fi sahiha hadithi namba 1806. Kwa nini hakubakisha chochote sallallahu alaihi wasallam katika venye kukurubisha peponi isipokuwa ametuelezea, na hakubakisha chochote katika mambo ambayo yatatutenga sisi na moto isipokuwa ametutahadharisha na kubainisha. Haya kwa mujibu wa aya ya 3 Suratul Maida, Waislamu waheshimiwa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Basi sikunyakua maneno mengi kuhusu hii aya, kwenye maneno mengi yatakayofaa mbele ya safari katika dawa, lakini tu sikiliza huu mmoja aliyefafanua. Leo nimewakamilishia dini yenu na nimewatimizia neema zangu na nimewaridhia na kuwakubalia Uislamu hivi ndiyo dini. Nimewakubalia. Haya niliyoyasema ya 3 Suratul Maida ni maneno ya mtu ama ni maneno ya Mungu wa mtu? Maneno ya Mungu. Kisha hikaya hii alitolewa mtume alochaguliwa na Mungu Ama ni hikaya ya yoyote asiyekuwa mtume? Ni maneno ya mtume. Basi mwambiwa faqad akmala Allahu ta'ala lana dina, hakika Mungu ametukamilishia sisi dini. Fama lam yashra'hu Allahu ta'ala, ambacho hakutuwekea sisi sheria Mwenyezi Mungu aliyetukuka, falaysa minad-dini, si katika dini kabisa. Hivi mazishi hata mlioyashuhudia sio dini inavyoamrisha watu wazikwe vile, sio dini. Manake kukekecha kote huko na wapa picha, maudhui ni hayo hayo, kwa sababu mwenye dini mtume kazikwa na wafuasi wa dini maswahaba wakazikwa. Subhanallah. Fattaqullaha ibadallah waqifu haythu waqafa alqaum ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizushe, mumetoshelezwa. Kama hiyo kauli nimeinasi, imekuja katika sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari wa Sahihu Muslim, min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutokamana na hadithi ya Aisha radhi za Mungu zimshukie. Qalat Aisha, asemaje Aisha? Anaambia mimi akwambia wewe, kwenye wakati huo uliwafaa wale aliposema Aisha, na unatufaa sisi, unatulenga. Unatulenga vipi? Sikiliza anavyosema, man haddathaka anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam katama shay'an mimma unzila alayhi faqad kadhaba. Yoyote mwenye kukuzungumzia wewe, umehusika hujahusika? Yoyote mwenye kukuzungumzia wewe kwamba Muhammad kaficha chochote katika alichoteremshiwa, faqad kadhaba, mtu huyo hakika amenena uongo, hakika amenena uongo, na hakika amemzulia mtume uongo. Na mwenye kunzulia mtume uongo kwa neno lake mtume, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote mwenye kunizulia uongo kwa kukusudia ajichegulie kiti chake motoni. Hivi hatutishiki sisi wafuasi wa mtume, waja wa Mungu? Mwenye kunzulia mtume uongo achegue kiti chake motoni, na akawa mtume huzuliwa masaa 24 katika safari ya maisha yetu, kama mtu ambaye hatishiki na huo moto jamaa, Akahubandikwa mtume sallallahu alaihi wasallam, amenena hakunena, ametenda hakutenda, amefanya hakufanya. Ikawa watu hufanya mambo kwa kiasi ambacho mtume akija akishuhudia haki hayatomfurahisha kabisa. Hebu watu waonyeke kwa onyo hizi ambazo zimekuja kwa sharia jamaa. Mtume hataka kufuatwa, hataki kuzushiwa. Ndipo pale watu watakapojitokeza na watakaojaliwa na Mungu atufanye sisi katika wenye kujaliwa hayo, kwenda kunywa katika birika la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mtu ambaye akinywa kwenye birika hilo hashikwi na kiu abadan, kwa mujibu wa hadithi iliyosihi. Na mtu humuomba Mwenyezi Mungu asifukuzwe katika haudhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kunywa maji hayo. Lakini angalia hadithi inasimulia, watatokea watu wawe wanalielekea lile birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume ikiwa amesimama na baadhi ya waliojaliwa na kunywa maji, nyuso zao zinang'ara kana mataa, zinang'ara, wanaelekea wanakuja, venye kuwashuhudia waone wale ni katika sisi na waja hapa tulipo. Mara Jibril apewa amri na Mwenyezi Mungu, nenda kamwambie mtume awambie huo mkao ambao wakurubia haudhi yake, awambie suhqan suhqa, suhqan suhqa. Haya, Mbali mbali mbali, msikurubie. Mbona wafukuzwa? Aambiwa Mtume, wamefukuzwa hawa, hujui walivyokuzushia baada ya kuondoka wewe. Baada ya kuondoka wewe, hawa walifanya uzushi, walileta vurugu katika dini safi ilopata bayana na tafsili ya uwazi wa kutotofautisha usiku na mtana. Hawa walijaribu sana kutaka kuichefua, lakini ilikuwa nkana kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Mungu kakataa isipokuwa nuru itimie, na nuru ikatimia. Kwa hivyo wasiliguse birika hili. Waislamu watukufu, sisi tukenda kwenye ufahamu. Ikiwa ukinywa glasi yake moja hutoshikwa na kiu milele, unyimwe ufukuze usinywe hayo maji, kiu yake itakuwa ni ya kisampuli gani kwenye jua litakaloteremshwa shubiri na kitwa chako? Hivi jua lilipo la ilaha illa Allah lishushwe wakati huo ambapo litakachokufaa usilisikie joto ni amali yako. Wewe ukawa umekaa katika maisha yako kumzushia mtume tu, ufukuzwe kwenye birika hilo, kiu yake ni ya kisampuli gani? Ittabi'u wala tabtadi'u, fuateni musizushe. Tayib, Muhammad ibn Bandar As-Sibaqi Al-Jarjani, nisikize anavyosema. Qultu li Ahmad ibn Hanbal, nilisema siku moja kumwambia Ahmad bin Hanbal, na Ahmad bin Hanbal ni sahibul madhhab, au sivyo? Ni mmoja katika watu wa madhehebu. Ahmad ibn Hanbal mwenye Musnad, Musnadul Imam Ahmad. Tayib, sasa wasema nilisema kumwambia Ahmad bin Hanbal, innahu la yashtaddu alayya an aqula, huwa uzito kwangu. Sikia, nilimwambia Ahmad bin Hanbal, huwa uzito kwangu an aqula, kusema fulanun dhaifu, fulani dhaifu, na maneno yake anayosema ni dhaifu, na hadithi zake anazozithibitisha kwa watu kwa mambo yake yasiokuwa na asili ya dini pia mambo dhaifu. Pia mimi huona uzito kusema fulanun kadhabun, fulani ni muongo, amenzulia mtume uongo. Basi huyu bwana alipomwambia Ahmad bin Hanbal hivyo, sikiliza jibu la Ahmad bin Hanbal, sikiliza jibu la Ahmad ibn Hanbal. Akamwambia, idha sakatta anta, iwapo wewe utanyamaza, usimwambie mtu hilo bid'a, hiyo si sawa, huo ni urongo wa bandika mtume, na mwenye kumbandika mtume uongo mtu huo ni kadhab. Sasa idha sakatta anta, wewe ukinyamaza, wasakattu ana, na mimi kanyamaza, ikawa watu ifanyia tu, hakusemwi, ikisema bwana taleta mzozo, taleta mzozo. Famata ya'rifu aljahilu as-sahiha min as-saqim, mjinga lini atajua kilicho sahihi kutokamana na kisichokuwa sahihi? Mjinga lini atajua hiki nkizima, hiki nkigonjwa? Na vigonjwa tele zimeshindiliwa katika sampuli nyingi kwenye sampuli za ibada. Kukimiwa, hukimiwa kisampuli, sivyo inavyokimiwa. Mara watu baada salatul asri, baada ya isha, wamepiga dorio kama watakaoteza msondo kiboni, na hukushika na mikono kisha Allahumma salli, Allahumma salli nini. Kuzika kumekuwa huzikwa kwa swala za mtume na takbiri, hatutambui huzika, hatutambui uswalidi. Mara huzikia katika ishimo hutoka adhana, ni hatari. Ukisikia adhana hutoka ishimoni, si mambo ya kijini jini hayo jamaa. Adhana mara usikia kwenye kaburi imetakatishwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kunani jamani? Huswaliwa huko ni kisikichi? Ama huyu alipowekwa ahera Ameonyeshwa jisikichi la hera, basi huu bwana akasaka taka kutabaruku kwa kuadhini. Jamani, ittabi'u wala tattabi'u, fuateni msizushe. Sasa Imamu Ahmad kamjibu, idha sakatta anta, ukinyamaza wewe, wasakattu ana, na nikinyamaza mimi, famata ya'rifu aljahilu sahiha min as-saqim, lini mjinga tajua sahihi kutokamana na ambacho si sahihi? Tayib. Sasa kwenye pasi zote hizo nilizokupa, yote yalenga kwenye alfar'ul khamisu, ncha ya tano, na muhadhara uliopita tulikwenda mpaka alfar'u rabi'u. Alfar'u sadisu nitaianza Mungu akinipa afya kwenye kalimatul fajri biidhnillahi alkarim. Sitohusisha kwenye mihadhara kwa sababu kuna mengine mekali ya muhadhara. Haya nitamalizia katika vikao vyetu akipenda Mwenyezi Mungu. Je, alfarul khamis, kwa kuwa mazishi ni hivi, ni vipi mazishi? Pia kuna mlango wa dafnu thnaini au akthara fil qabri, kuzika wawili ama zaidi ya wawili katika kaburi. Sharia imetuzungumzia nini? Twaweza kuzika wawili ama kuzika zaidi ya wawili. Hukmu dafni ithnaini au akthara fil qabri, hukumu ya kuzika watu wawili ama zaidi katika kaburi moja. Sikiliza asili kwanza. Watu wa sharia wanatuambia la yushra'u an yudfana rajulani, hakukuwekwa sharia, si sharia kuzikwa wanaume wawili, wala mraatani, wala wanawake wawili, fi qabrin wahidin, katika kaburi moja, illa lidharuratin, isipokuwa kwa nini? Bas msomi mwanafunzi akisha kuambiwa hivyo anajua kwamba kuwa asili katika kuzikwa ni kila mtu kaburi lake. Kama kuambiwa asili katika kuswali Idi ni kuswali uvandani, dharura zikitokea watu wangie msikitini. Asili katika kuswali ni kuswali misikitini, isipokuwa dharura isiyoepukika mtu aswali wapi? Aswali nyumbani, au sio? Sasa hapa kwambia asili ni kuzikwa kila mtu kaburi lake. Haifai kaburi moja kuzikwa wanaume wawili ama wanaume watatu, isipokuwa kwa dharura, ni sharia. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarba, haya kwa maafikiano ya madhehebu manne ya kifikihi, alhanafiyati walmalikiyati washafiiyati walhanabila. Wamechukua dalili gani? Umeona? Hata hilo la kuzika wawili ama watatu lazima kwa sharia, kwa sababu alibadatu tawqifiyya tathbutu bishar'i la biara'i nnas. Hatuwezi kusema wamekufa watu 11 kama Nairobi siku moja jeneza 11 ziko msikitini, rafiki yangu anipigia simu, basi sema hapana jamani, ili mambo tufanye haraka haraka, utimbwe mtaro mmoja tuwapange chap. Alaysa kadhalik? Tunasema dharura zisizoepukika, basi tunaweza kuzika watu hata zaidi ya 11 kaburi moja. Alaysa kadhalik? Hebu tuende tukaone dalili. Al-adillatu awwala minas sunna, hiyo hiyo ikataliwao. Dalili kwanza iko katika sunna. An Hisham ibn Amir qal, Hisham kijana cha Amir asema, asemaje? Shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yawma Uhudin, tulimshitakia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Uhud, siku ya vita vya Uhud. Fakulna, tukasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, watu wataka kufanya mambo kidini, na ikiwa watu wataka kufanya mambo kidini, mwenye dini uko mbele yenu, afai kuulizwa ni nani? Ni mwenye dini, sikufanya tu. Kama mwenye dini asema mtu ana kidonda atayammam, aoshe viungo sahihi palipo na ugonjwa, basi atayammamu kwa kupangusa kwa yale maji, ama afanye mas kwa maji, ama atayammam kabisa. Alisema hivi, Kukatokea jamaa una kidonda katika viungo vya kutawadha, Madina imeshika baridi, wako jangwani, kukaingia kipindi cha sala, jamaa wakanlazimisha, lazima utawadhi maadamu maji yako. Wallahi akatawadhi, akitawadhi alianguka, alikufa. Kesi ilipokwenda kwa Mtume akamwambia mumemuua, qatalakumullah, basi hamufai kuuliza lililowatatiza. Sasa ikiwa hili Mtume kawaambia maswahaba marafiki zake wapenda dini, wakacheleza hapo ikawa sababu ya kifo, hamufai kuuliza. Sisi leo mbwa kuuliza mangapi ili tufanye mambo ndivyo jamaa? Basi sikiliza, watakadini wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, alhafru alaina likulli insani shadidun, walokufa wengi hapa Mtume. Leo kutimba kaburi kwa kila mtu ni uzito ya Rasulullah, tutatimba makaburi mangapi? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ihfiru, timbeni, wa a'miqu, lifanyeni kaburi la kina, wa ahsinu, tena fanyeni kwa uzuri mpango, wadfinu al-ithnaini wathalathata fi qabrin wahidi, wawili watatu wazikeni kwenye kabri moja. Wakatukua dalili hilo ya kufaa kuzika wawili na kuzika watatu isimamapo dharura. Wajhu dilala, wapi tumetolea dalili? Kwa sababu kila dalili ulama wetu wametuwekea kaida ya kwamba kila dalili toa pale ulipotolea dalili. Kwenye hii nasi hili ninalolifanya liko wapi? Liko wapi? Mwafahamu? Sasa utoe kwamba kwa dalili niliyoitukua hii niliyosoma nimestashhidi hapa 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 hapa. Si umeona kwamba kwa usomi una utaratibu mkubwa sana? Angalia, mtu aweza tu kukutolea dalili, lakini wewe kwanza, mimi ningependa munifahamu kitu kimoja. Asili ya dini hii ni kuandama, asili ya dini hii ni kuthubutu kisheria, asili ya dini hii si rai za watu. Wallahi, lau kwamba kuwa dini huenda kwa rai, wewe katika kufanya almashu ala alkhuffain, kufanya ile kupangusa juu ya hofu mbili, ikiwa rai ndiyo inaochangulizwa, ingefaa mtu kupangusa chini ya nyayo zake, si kupangusa juu ya mgongo wa nyayo. Na amri umeambiwa pangusa juu ya nyayo, juu kwa beba najisi, najisi si kwa beba chini wakati unapokanyaga. Lakini angalia, kwa kuansharia pangusa juu, huwezi kusema lakini juu hakufanyi najisi. Skut, hii ni sharia ya Mwenyezi Mungu, fanya ulivyoamrishwa. Ndiyo asili ya dini, ndiyo dini ndugu zangu ni katika imani. Haya, wakatimba sasa kila pahala tunatoa. Sasa mathalan leo utasema sisi hutolewa aya nyingi katika siku za Maulidi, au tutolewe aya mara tutasikia ameivalisa kul bifadlillahi wa birahmatihi falidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Fabidhalika falyafrahu, si ndio? Tayib. Sasa falyafrahu, na wafurahi moja kwa moja wakasema kufurahi sisi nkupiga matari, nkupiga makasba, nkuingia barabarani, ni kucheza, ni kufanya hivi, ni kufanya ehe. Ukimwambia bayana hiyo ulitukua kwa mwenye bayana alopewa jukumu la kututafsiria, ama mbayana yako hupati lolote. Sasa ikiwa ni amri, hadi yajuzu taakhiru albayani an waqti alhaja, yafaa kuchelewesha bayana wakati wa dharura. Tunataka kujua namna ya kufurahi, ni aulizwe Mtume tufurahi vipi, kwa sababu hii ni aya na yeye ndiye aliyopewa jukumu la kututafsiria. Lakini utakuta watu hufanya biaraihim. Kwa hivyo hii dini haiendi kifikra, huenda kisharia. Haya, tuende. Anna nabia, ni kuwa Mtume adhina lahum, aliwaruhusu wao, fi dafni akthara min wahidin fi qabrin, kuzika zaidi ya mmoja katika kaburi. Lamma shaka ilayhi sahabatu, masahaba waliponshitakia. Fadalla dhalika, likajulisha hilo, Anna almustaqirra indahum, lililostakiri kwao na kukubalika, huwa ni kuwa anna almayita yufradu fi qabri, huwekwa pekee kaburini kwake. Asili ni kila kaburi liwe na maiti wake, lakini kukitokea dharura waweza kuzikwa hata zaidi. Alaysa kadhalik? Mathalan kutokea sehemu ni nchi ni mibomu tu, bomu ikianguka pahala, si kama vachwambia wao wachwa habari uchutiza sherehe hisi tu kwamba kwa imelepuka bomu pahala fulani, lakini walikufa wawili wakajeruhiwa watano. Ni korobo la barafu hilo lilorushwa. Hawachofanya matezo, si barafu hiyo ilorushwa shehe. Vitu vikilepuka huzaa vitu, zitaua wangapi? Sasa wafe watu 100 ama zaidi ya hapo, tutatimba makaburi mangapi? Na atakuwa kaburi la kwanza hatujanchia wa kwanza, vitu vya mwagika tena. Basi hapo tu latimbwa handaki, wakapangwa pangwa kwa mpango mzuri. Yallah, kila mmoja kwa amali yake, na mtihani utapita hapo hapo, na mwenye kufaulu atafaulu ale neema zake, na mwenye kufeli atafeli ale vinganga vyake, kwa kiasi ambacho wawili wameambatana hivi, huyu amepasi, huyu amefeli, huyu hula neema kwa kiasi ambacho huu hapati harufu yake, na huu hula adhabu kwa kiasi ambacho huu hapati utungu wake. Jalla jalalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Lakini hapo paweza kuzuka swala, kuna kifungu kidogo tu nakimaliza, lakini naweza kuzuka swala, jamani, handaki maiti 100 ama 50 tafanywa mtihani na malaika wangapi? Na malaika wawili. Malaika wawili ni Munkarun wa Nakir. Haiwezi kuzuka hilo kwa mwanadamu. Nataka nikutoe mushkili kabisa. Ikiwa lawezekana la mwanadamu kuweza kuwafanyia mtihani ulimwengu mzima, hashindwi Mungu wa wanadamu alowapa wanadamu ujuzi huo kuswaliwa kaburi la watu 100 na hao hao wawili. Madalilu ala dhalika? Adalilu ala dhalika, likitokea jambo Kenya pap, utapiga picha tu tap, utairusha dakika hiyo hiyo ulimwengu mzima una taarifa. Kwa nini ashindwe Mungu kwa watu 100 kuulizwa na watu wawili? Alaysa kadhalik? Tayib, hapo huwa hakuna mushkil. Tayib, kwa hivyo wajhu dilala tunaipata. Je, thaniyan tunapata nini? Lianna dafna kulli mayitin fi qabrin, kuzika kila maiti katika kaburi, bimufradihi, peke yake, jara ilayhi alamalu fi yawmina hadha, ndiyo amali hii iliyopita mpaka leo. Siku zote toka tuinukie ni kila mtu uzikwa kwenye kaburi lake, au si? Kwa hivyo zaidi ya mmoja ni dharura zisizoepukika. Thalithan, anna sunnata almanqula, sunna iliyopokewa iliyochukuliwa, binakli alkafatin, tena kuchukuliwa na watu wote, an yudfana kullu wahidin fi qabrin, ni kila mmoja azikwe katika kaburi yake. Rabi'an, lanne, lianna fil jam'i indadan idhaan lilmayiti, kwa sababu katika kuwakusanya ni maudhi ya kuudhi maiti, lakini pale dharura isiyoepukika, wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Almasalatu thania katika mlango, kuwapanga walokufa wakizikwa wote pamoja. Ulama wetu wasema idha dufina aktharu min wahidin fi qabrin, akizikwa zaidi ya mmoja katika kaburi, yuqaddamu ila alqiblati, huchangulizwa kwenye kibla, kuelekezwa kibla, afdaluhum, mbora wao. Wa huwa biittifaqi almadhahib alfiqhiyya alarba'a, kwa kuafikiana madhehebu manne ya kifikihi, alhanafiyati walmalikiyati washafiiyati walhanabila. Utanjuaje kwamba kwa huu ni mbora wa? Makinika. Aladilla awalan min as-sunna, dalili kwanza katika sunna. An Jabir radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Jabir radhi za Mwenyezi Mungu zimshukie yeye amesema. Amesemaje Jabir? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie, yajma'u baina ar-rajulaini, akikusanya baina watu wawili, min qatla Uhudin, katika wale waliouliwa katika vita vya Uhud, fi thawbin wahidin, kwenye nguo moja. Thumma yaqulu, kisha mtume akisema, ayyuhum aktharu akhdhan lilquran, nani katika wawili hawa ameichukua Qurani zaidi? Nani katika wawili hawa tuliowafunga kwenye nguo moja aijua Qurani zaidi?
Fa idha ushira lahu, anaposhiriwa Mtume, ila ahadihima, kwa mmoja wao wawili hawa, huyu alikuwa mzuri kwa Qur'ani, qaddamahu ila lahdi, hunchanguliza kwenye ufuko yeye mwanzo. Umeona kwamba kwa Qur'ani haina mchezo, japokuwa tunaichezea. Waqala, kisha hapo hapo Mtume asema, ana shahidun ala haulai yawm alqiyama, mimi ni shahidi wa hawa siku ya Kiyama. Wa amara bidafnihim, kisha huamrisha wazikwe wao, fi dimaihim, kwa damu zao, katika damu zao na damu zao. Walam yughassalu, wala hawaoshwi, walam yusalla alaihim, wala hawasali. Alokufa katika vita kwenye silaha, sikuangushwa hapa, msioshe, si hawa, hai ni ukora tu, alas kadhalik. Lakini tunasema kwamba alokufa kwenye vita basi huzikwa na nguo zake, huzikwa na damu zake, haswaliwi wala haoshwi. Alokufa kwenye, mumenipata hapo? Si hapo hivi sasa, lao nikatoka hapo, wala qaddara Allah wa kullu ma qaddara arrahman maful, na Mungu asikadirie wala hatuombi hivyo. Papo nikatoka hapo mara mkasema ni Sheikh Bahero ameangushwa. Useme sema aliko kwenye darasa hivi hivi shahidi. Basi keshole mkaomenitukua na kanzu wangu hii na damu zangu, manake ni maswahaba wa 2021. Nyo, sivyo, si sharia. Lazima nioshwe, lazima mfanywe kila kitu, nende nikazikwe. Na lau kama ingefanywa hivyo, Umar bin Khattab hakufanywa hivyo. Na kuna walokufa chungu mzima katika vitanda, na walikuwa ni katika wajahidina kweli kweli, wakaoshwa wakafanya nini. Hii ni yote adamul ilm, kutokuwa na elimu na kutochunguza mambo yalivyo, ndio tutaweza kuzika watu na midamu yao na mikanzu yao ati ni shahidi. Ittabi'u wala tabtadi'u. Je, kumalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema hivyo, wajhu dilala, pahala pa kutolea dalili, annahu dalla, kumedulisha ala taqdimi qari'i alqur'ani fil qabri, kunchanguliza msomi wa Qur'ani katika kaburi, ikiwa watakao kuzikwa zaidi ya mmoja. Wayalhaqu bihi, wanavyoona sema hukutanishwa kwa hukumu hii, ahlul fadli min alfuqahai wazuhadi wa ghairihim, watu wenye fadhla, watu ambao pa dunia nyongo na wengineo. Pengine mtu mswali na khamsu salawat, mtu wa kusoma Qur'ani sana, saa zote mwema, saa zote qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake umetundikwa msikitini, hana kazi uko msikitini. Basi ikiwa katika kuzikwa zaidi na yeye yuko zaidi ya mmoja, yeye yuko, hakuna mtu ambaye ni msomi zaidi wa Qur'ani, basi watu kama hawa ndio wanatangulizwa kuliko wengine. Umeona kwamba kwa dini yetu haikuata kitu popote. Kwa hivyo sisi tutakiwapo ni kusimama tuliposimamishwa na sharia, kusimama alipotusimamisha sisi mwalimu wa sharia kwa aliyoiunda sharia kutoka mbinguni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyobaki ni kama niliwaambia, akipenda Mwenyezi Mungu nitayahusisha kwenye vikao vingine, akitujalia Mwenyezi Mungu na akitupa siha sahihi. Atujalie Mwenyezi Mungu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Kuna swala moja ama mbili? Mbili tu swala. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogusa kaburi lake kwa jiwe akaweka pale. Je, iliendelea kuendelea jiwe au ni kwa muda fulani?
Kufanya
Ile alama unaendelea watu kwa alama au ni ule kwa muda ule?
pale alipoliweka lile jiwe, aliulizwa mbona umeliweka? Akasema ni alama mpate kulijua kaburi la ndugu yangu. Sasa nakul alionekana akifanya hivyo, alifanya hivyo. Sasa watu wanastadili ya kwamba hata wewe ukitaka kulijua kaburi la mtu wako, basi liweke alama hiyo, angalau uwe umefuata alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kuendelea na kuna waloweka waliotangulia baada yake, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi bahthin ilmi, tuko katika hizo bahthi na ni masala ambayo mtakuja kuyapata katika fajri insha Allah taala. Ni sema wewe, afwan, chap chap.
Swali langu nauliza, uko uwezekano wa kuongeza siku ya Eid kama hii bali na Jumapili, kwa sababu ni nzito, alafu ni faida manufaa?
Naam.
La, haiko uwezekano inshallah, kwa sababu engine ziko hazina machacha machacha, zinachemsha kweli kweli. Jambo la kwanza. Lakini biidhnillahi alkarim, akipenda Mwenyezi Mungu, kipamba ukiwa vizuri kesho nitaziendelea hizi mada, lakini katika salatul fajr. Baada salatul fajr, naam, hapa hapa inshallah. Lakini sema kuongeza siku acha muhadhara itakuwa kidogo uzito biidhnillah. Sawa, barakallahu fik. Swala ya mwisho tufafa sija kusikia. Zuhdi niwafafanulie lipi la nifafanue lipi azuhdi? Haya, sawa, nitawafafanulia lakini si leo inshallah. Zuhdi ile kuipa nyongo dunia, kwamba mtu huyu ana zuhdi, eh? Nitawafafanulia inshallah. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما إلى علم. ربي زدنا علما وارزقنا فهما. ربي يسر ولا تعسر تمم بالخير وبه نستعين. يا فتاح القلوب يا بديع العجائب بالخير علمنا بفضل قدرتك وبرحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.